Fanya haraka.
Kibabage, mambo vipi?
Poa.
Hongereni sana Kibabage.
Asante sana.
Kwako unajisikiaje? Ni faraja kiasi gani?
Namshukuru Mungu, najisikia salama kabisa kwa sababu ni dream yangu imetimia.
Mara ya kwanza watu walikuwa hawakuamini kama Kibabage atakuja kufanya maajabu. Leo umethibitisha na kombe mmebeba, unawaambiaje?
Kikubwa na kwanza siwezi kuwajaji kwa wale ambao walikuwa waniamini. Ila na imani wengi wao walikuwa wananiamini. Kwa hiyo nawashukuru kwa support yao waliotuonesha kwa pamoja kwa kuchukua ubingwa siku ya leo, kwa sababu ni ubingwa una maana kubwa zaidi kwao. Kwa hiyo tunawashukuru na wajipongeze kwa hili.
Nataka kufahamu ugumu mliokutana nao kwenye ligi mpaka kumalizika.
Ugumu ulikuwa mkubwa kwa sababu ligi kwa ushindani, hata wenyewe mmeona. Kwa hiyo sina tena kuzungumza zaidi hapo. Tunamshukuru Mungu timu imeweza kutimia.
Mnakutana na Azam kwenye FA finali. Malengo na mipango ikoje?
Kuchukua FA.
Kuchukua FA. Wananchi wamejaa hapa kwa ajili ya kuchukua kombe. Lolote tu kwa ajili yao.
Wategemee mazuri katika mchezo tarehe 2.
Bado upo sana Yanga. Yanga bado upo sana. Kidogo.
Mimi mchezaji wa Yanga.
Kuna bado mazungumzo timu nyingine yameanza.
Mimi mchezaji wa Yanga.
Sawa, ndio kuna ofa yoyote?
Mimi mchezaji wa Yanga.
Ofa je?
Mchezaji wa Yanga.